Kisumu inadai haki baada ya jamaa wao kugongwa na trela la kusafirisha mafuta kuelekea Congo. Trela hilo lilimgonga kisha kumwacha akiwa na majeraha ambayo yamemtumbukiza katika lindi la umaskini. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti ameitembelea familia hiyo na anatuandalia taarifa ifuatayo.
Mnamo Februari mosi mwaka wa 2024, mapema asubuhi, yatima Calvin Ochieng aligurumisha pikipiki yake na kuelekea kazini kujichumia riziki kwa kufanya huduma ya bodaboda, akisafirisha abiria katika maeneo ya Usoma, mtaa wa Kona Ng'ombe, akitumia barabara ya Pipelines inayounganika na barabara kuu ya Kisumu na Busia.
Sasa nilipata wasamaria mwema wengine wakanitoa hospitali.
Aligongwa na trela moja la kusafirisha mafuta kutoka kituo cha kusafirisha mafuta cha Pipelines, trela ambayo anasema ilikuwa ikielekea Congo baada ya kutiliwa mafuta katika kituo hicho, ajali ambayo ilimwacha na kovu.
Hiyo trela ilikuwa ya Congo. African Oil. Trela ilikuwa ya Congo. Sasa hiyo trela ikaenda tu na ijarudi mpaka leo.
Licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi katika eneo la Kondele ili kupata haki, wapo watu waliohusika kufuta ushahidi na kunufaika kutokana na ajali hiyo ambayo ilimwacha akiwa na mguu mmoja.
OB namba ilitoka Kondele Police Station, wakarudi nayo karibu kitu saa 1 hivi, saa 1 ya usiku. Sasa kesho ya asubuhi nikauliza hao, wapi OB namba yenye mlisika nayo kesi hiyo? Wakaniambia ati OB imepotea, sijui anarudi kuangalia penye aliwe. Sasa nikimpigia yeye simu ashiki simu.
Itakuwaje hiyo OB namba inapotea na huyu kijana anabaki hivi? Eh? Najua OB namba iko, lakini kuna maneno pengine walikuwa wanataka kuficha hii kesi ya huyu kijana.
Kutokana na jeraha alilopata, maisha yake yamechukua mkondo tofauti, ikizingatiwa anategemea wasamaria wema.
Sasa mimi saa hizi sasa mimi nasona tu viatu, sina kazi yoyote, siwezi endesha pikipiki cause mguu pia unaiona tu.
Kiongozi wa nyumba kumi katika eneo hili, Michael Maunga, anasema hali ya Calvins ni mbaya mno na hivyo ipo haja ya wahusika kuwajibika na kumpa haki yake.
Mguu alikuwa na mguu wake, alikuwa anaendesha pikipiki. Sasa hivi kijana anakaa hapa kwa anasona viatu, watoto wake wanasaidiwa na nani? Eh? Amerudi kwa maskini. Hiyo ndio naongea kwa maana naona uchungu kwa mtaa wangu kama vitu kama hiyo inafanyikana.
Kwa sasa chozi la haki bado linamtiririka Calvins, akitumaini kuwa atapata usaidizi na haki kutendeka. Nikiripotia TV47 nikiwa Usoma katika kaunti ya Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti.
Nam, shukran Laban Shikokoti kwa taarifa hiyo.